Mwingine na kukaribisha tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni Jumamosi, Februari 6, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe huu unatoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu ya kila siku ili kulifanya neno la Mungu kuwa halisi katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya ni kwa mujibu wa kitabu kinachosomwa na pia kinachosambazwa zaidi baada ya Biblia. Kwa sasa kitabu hiki kimeshatafsiriwa kwa lugha zaidi ya 3000 na bado kinaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi zaidi. Kitabu na mafundisho haya yametayarishwa na yanakujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ujumbe huu umerahisishwa tu kwako, unalenga kukusaidia ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wake. Ujumbe wa leo unasema, mikono yako imebarikiwa. Neno la msingi linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15, nalo linasema, Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Yesu alisema, mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Angalia katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 18. Kwa sababu mikono yako si mikono ya kawaida, ni mikono ya Yesu. Hicho ndicho tunachokisoma katika mstari wetu wa msingi. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Miguu yako ni miguu ya Kristo. Macho yako ni macho ya Kristo. Anatembea, anazungumza, anatazama na kubariki kupitia wewe. Haleluya. Mara nyingi nimekuwa nikishangaa wakati Wakristo wanaimba mikono yangu imebarikiwa, ikiwa kweli wanaelewa matokeo ya maneno yao na nguvu ya kweli wanayokiri. Sababu ya mikono yako kuwa imebarikiwa ni kwamba hiyo ni mikono ya Yesu na amekufanya wewe kuwa baraka. Kwa hiyo mikono yako ni mwendelezo wako wa hizo baraka, kwa sababu wewe ni mzao au mwendelezo wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kutumia mikono yako. Kuna nguvu ya ushindi kupitia mikono yako. Kuna wingi wa nguvu ya kiungu inayohamishika wakati unaponyoosha mikono yako au kuinua wakati wa maombi na kuabudu. Ndivyo hivyo inatokea wakati unaponyoosha kuelekea kwenye hali unayotaka ibadilike au kitu au mtu unayetaka abarikiwe. Kwa mfano, ikiwa kuna kitu ambacho kimekuwa kikiharibu nyumba yako au kuna hali katika maisha yako unataka ibadilike, kwa kinywa chako na mikono yako unaweza kubadili chochote. Biblia inatuambia kwamba kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi miongoni mwa watu. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12. Wakati unanyosha mikono yako, utarejesha matumaini, mizigo itaondolewa, wagonjwa na wadhaifu wataponywa, hatima za watu zitabadilishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tumia mikono yako kwa imani leo na angalia miujiza inavyotokea. Maombi. Fuatana nami katika maombi haya. Mpendwa Baba, asante kwa nguvu yako ndani yangu. Umeingiza ndani yangu uwezo wa kiungu kuponya, kuokoa, kuondoa mizigo na kusababisha watu kufanikiwa. Nimejawa ukamilifu wa suluhisho kwa ulimwengu wangu. Asante kwa neema yako inayofanya kazi ndani yangu kubariki na kuwainua wengine. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 13, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 40 hadi wa 41 na kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17 hadi wa 18. Kwa leo ndio tumefikia mwisho hapo. Kama una maswali ama una ujumbe niandikie. Andika kupitia alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.